Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwamba licha ya wawekezaji wengi wa Urusi kufukuzwa katika mataifa ya Magharibi, lakini makampuni mengi ya kimagharibi bado yalibaki Urusi na wala hayakupata bugdha, hasa wakati wa kuanza kwa operesheni ya kijeshi ya Urusi huko nchini Ukraine. Rais Putin anasema makampuni mengi ya magharibi yalikaa Urusi. Putin alisema pia robo tu ya makampuni ya kigeni yaliondoka nchini chini ya shinikizo la Marekani na Umoja wa Ulaya, kulingana na Bwana Putin. Urusi haijawahi kushinikiza makampuni ya kigeni kuondoka nchini huku kukiwa na vikwazo vya magharibi na wengi wao wamesalia, Rais Vladimir Putin alisema katika wito wa Urusi katika jukwaa huko Moscow. Putin alibainisha kuwa licha ya shinikizo la kisiasa kutoka kwa serikali zao, makampuni mengi kutoka Marekani na Ulaya Magharibi yanaendelea kufanya kazi huko Urusi. Hatukuwahi kumshinikiza mtu yeyote kuondoka kwenye soko letu, Putin alisema. Nusu ya makampuni hayo yanaendelea kufanya kazi nchini kama ilivyokuwa kabla ya vikwazo. Baadhi wamehamisha shughuli zao za usimamizi wa ndani chini ya udhibiti wao, na ni takribani robo tu ya makampuni kama hayo yameondoka au yapo katika harakati za kuacha uchumi wa nchi, aliongeza Bwana Vladimir Putin. Kwa mujibu wa Rais Putin, kuachana na Urusi kumechangia pakubwa katika matatizo ya kiuchumi ambayo mataifa ya Umoja wa Ulaya yanakabiliwa kwa sasa. Hasa hii ni kutokana na kupoteza kwa usambazaji wa nishati ya Kirusi imara kwa bei nzuri, pamoja na fursa ya kuuza bidhaa zao na vipengele vya usambazaji kwenye soko la Kirusi na kutumia njia za vifaa elekezi. EU pia ilipoteza fursa ya kutumia sarafu yake kwa makazi ambayo inapunguza kwa kiasi kikubwa faida katika uchumi wa umoja huo, Putin aliongeza. Amesema kwamba nchi za magharibi zinafilisika kutokana na uzembe wa kuiwekea vikwazo nchi ya Urusi, wakiamini kwamba kuiwekea vikwazo Urusi ndio kushindwa kwa Vladimir Putin, jambo ambalo limeshindikana hadi wakati huu. Tumeona wote waliweka vikwazo vingi kwa nchi yetu ya Urusi, wakiamini kwamba vikwazo hivi vitaturudisha nyuma kiuchumi, lakini Urusi imeendelea kuimarika kwa uchumi wake kuliko hata mataifa yao. Anasema hasa makampuni makubwa katika Umoja wa Ulaya yamefungwa, mengine yanapata hasara. Vioo, kemikali, uzalishaji wa mbolea na kilimo vinapata hasara kubwa kwa sababu vimepoteza soko la Urusi, alidokeza Rais Putin. Aidha, alisisitiza kuwa uchumi wa Ujerumani haswa umepata pigo kubwa zaidi kutokana na vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Urusi. Biashara zote zimefungwa kwa sababu ya upotezaji wa nishati na malighafi ya Urusi na kuathiri sekta muhimu zaidi ya uchumi kwa nchi yao. Tasnia ya magari, kulingana na rais wa Urusi, anadai kwamba nchi nyingi za magharibi zimejionyesha kama washirika wasioaminika, akionyesha kuwa biashara nyingi na viwanda vizima nchini Urusi vinakabiliwa na changamoto kubwa kutokana na vikwazo na kuondoka kwa makampuni ya kigeni. Licha ya hayo, milango yetu iko wazi kila wakati, rais aliwaambia waliohudhuria katika kongamano hilo, akisema kwamba Urusi licha ya kuwekewa vikwazo na mataifa yao ya magharibi, lakini yenyewe ipo tayari kwa ajili ya kuwakaribisha wawekezaji kuwekeza kwa wingi ndani ya taifa hilo la Kirusi. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba Urusi, moja ya karata nzuri walioicheza ni kutowaondoa wafanyabiashara na wawekezaji nchini humo, kwani ndio ambao wamesaidia kukua kwa uchumi wake. Hata hivyo, idadi ndogo ambayo imeondoka ya watu kutoka magharibi katika soko la Urusi limeshinikizwa na watu wa magharibi, hasa Marekani, lakini waliosalia wameendelea kukuza uchumi wa Urusi hasa katika uwekezaji wao. Basi mtazamaji, hayo ndio ya Bwana Putin akieleza ni jinsi gani nchi za magharibi zilivyopoteza fursa ya Urusi katika masoko yao na kusababisha kuwa katika janga la kuyumba kwa uchumi, akitolea mfano Ujerumani ambayo kwa kiasi kikubwa wakati huu ipo katika mdororo wa uchumi, lakini pia imekumbwa na janga la kisiasa kutokana na hali ya uchumi iliyopo ndani ya taifa hilo. Basi mtazamaji, kutokana na hayo, na unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.